Okay. Sasa mimi nakuamini sana. Nachokitaka endelea kufanya biashara. Malizia mzigo. Ukimaliza huo mzigo, kuna mzigo mwingine nitakupatia. Tutafanya biashara kubwa zaidi, sawa?
Mimi nasema bosi, asante sana. Nashukuru kwa hili. Acha tu nikaendelee na majukumu ya kazi.
Sawa, nakuamini sana.
Hakuna tatizo.
Tutaonana wakati mwingine. Nakuamini sana. Oh, okay.
Yaani kila kukicha Mama Suzi nimekuwa mtu wa shida kila siku. Mtoto mwenyewe mmoja kunisikiliza hataki. Leo hela za watu nimekula. Mimi sitaenda kufungwa mimi. Bora nife. Haki ya Mungu. Sawa, niseme Mungu.
Mama Suzi, vipi kwani?
Suzi unipendi. Unipendi mama yako.
Sipendi nini?
Wacha nilie, wewe si ndio unavyotaka?
Hamna mamangu, mimi sitaki ulie, basi nyamaza kwanza.
Niache, niache nilie, niache.
Mama, sasa unataka nini?
Wewe si ndio unavyotaka? Nimekwambia viachana na yule chizi wako, yule chura mkamferejini. Kuna mwanamume katokea, ana hela zake. Mimi sasa nimetaka kuleza. Unataka nikafungwe au unataka nife? Sawa.
Sio hivyo mamangu, mimi sio kama sipendi.
Ila tatizo ni nini? Sawa, nakusikiliza.
Hebu acha basi kulia.
Sitaki, niache. Wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Mama, mimi na ujauzito wa Ino.
Ujauzito?
Eh.
Kweli Suzi?
Ndio sasa mimi nitakuongopa, mimi sipendi mamangu katika hali kama hiyo jamani.
Sasa ujauzito si jambo la heri. Kumbe una ujauzito, maana yule baba nilikuwa namchukia. Unajua kumchukia? Asante Mungu wa mbinguni, maana vile vyombo kabatini nilikuwa nasema nani wa kuvunja. Leo unaniletea mjukuu. Basi wala sijali mwanangu. Hilo tu hata mimi nafurahi mwanangu. Jamani. Haki ya Mungu jamani. Suzi mwanangu.
Mama.
Hebu kunywa dawa hizi mwanangu kwanza ushushe presha. Yaani mimi nilikuwa nasema vyombo kabatini, nani wa kuvunja, mwanangu mwenyewe mmoja.
Mama.
Leo unaniletea mjukuu.
Kama hivi vidonge unavyonipa mama.
Shusha presha mwanangu.
Kweli?
Haki ya baba.
Mama, mamangu nakupenda.
Sana. Mimi mwenyewe nakupenda. Nimpende nani zaidi yako? Maana yule chura mkamferejini nilikuwa namkataa. Leo kumbe ndo ananiletea mjukuu. Asante Mungu. Sasa mwanangu, yaani mimi Suzi, sijui nikupe zawadi gani, maana mtaa mzima watajua. Hiyo ndo dawa ya presha. Sasa taratibu taratibu, wala usijali. Taratibu taratibu mwanangu. Kaa kaa, ndio kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wala usijali. Sasa hicho si ndio kilikuwa kikwazo cha kumkata wewe chura yule mwanangu atakusaidia nini? Sasa hivyo vidonge ni vya kutoa mimba. Hiyo takataka hiyo inatoka. Suzi. Sasa mwanangu Suzi, unalia nini? Eh? Kama watoto huko utapata watoto wengine. Eh? Wewe yule angekusaidia nini? Wewe unataka kuendelea tuishi kwenye hili banda bovu. Hii rangi tu hii mwanangu inakudanganya. Eh? Hapo tu hapo tulipo tu tayari kabla hajawa na wewe tushakula karibu milioni na takataka zake juu.
Je, akiwa na wewe? Kama watoto wengine huko utapata. Tena watoto tena pa kumkomesha. Mwaka mimba vuli mtoto. Mwaka mimba vuli mtoto, ili tuendelee kupata pesa nyingi. Tena sio kusoma Kayumba, shule za hela. Eh? Hapo tu sijasema ukiwa naye kichomi pesa zinamwagika. Jina pesa. Wewe utakaaga hapo poto leo unamlilia mwana. Huyu mwanamume mwenyewe yule maisha yao mabovu. Eh? Ana maisha mazuri, afadhali tena ya kwetu kuliko ya kwao. Wewe unaendelea tu kukulia hapo tu. Wewe hapa cha msingi ni kwenda kumchana live. Mwambie kaa mbali na mimi, yaani wewe nione mimi kama moto. Tayari nishampata mtu mwenye pesa zake. Wewe kaa mbali na mimi. Umesikia mwanangu? Wewe kamchane live.
Aisha.
Beka.
Aisha mdogo wangu, tabia zako sio nzuri. Mama yako anaosha vyombo, wewe kujikodoa. Hivi hiyo tabia ni nzuri kweli?
Sasa kaka, si umsaidie bana.
Wewe ni msaidia mimi wakati mtoto wa kike upo hapa.
Mimi nina mitoko yangu bana.
Mitoko yako isiishe, mitoko gani hiyo?
Subiri kwanza nije.
Wewe sinaongea na wewe, usubiri kitu gani? Yaani wewe kila siku nakemea tu swala lako hilo. Ubadilike hata siku moja. Kwa nini?
Sasa kaka, mimi sina tafuta hela jamani.
Hizo unatafuta wewe anakula nani hela zako? Kila siku unakuja unalewa hapa. Hela anakula nani hizo hela zako?
Wewe mwenyewe.
Sasa tabia nzuri mdogo wangu. Maisha yenyewe magumu haya.
Nimekuelewa kaka bana, na risala yako. Si nishakuelewa, nitatendea kazi basi. Hiki kinani kimekaa vizuri hapa hata
Acha upumbavu wako bwana. Kina nini kina nini kina nini gani? Halo. Ndio. Nakuja sasa hivi hapa. Na wagejaji. Niambie ulichoniitia.
Kwanza kabisa niko naomba nikuulize kitu.
Wewe uliza.
Hivi mimi unashindwa kunihudumia, mtoto kwa unaweza kumhudumia?
Kwa nini umeniuliza swali hilo kwanza?
Lina ugumu gani kujibu?
Wewe unamaanisha kwamba kwa sababu sina kazi kukuhudumia wala kuhudumia ujauzito huo ulikopo nao?
Eh, ndio.
Sikia Suzi, usikate tamaa mapema. Hebu nipe nafasi nitafute kazi. Nikipata kazi wewe mwana nitakuhudumia vizuri tu.
Unajua nini? Nimechoka sana na siasa zako. Yaani nimechoka na siasa zako. Kwa hicho nilichokuitia hapa ni kwamba nataka nikwambie kwamba mimi nimeshapata mtu mwingine ambaye anaweza kunihudumia mimi na familia yangu.
Unajua Suzi, sikuelewi. Kutokuwa na kazi isiyo ni sababu ya wewe ya kusema eti umeshapata bwana mwingine. Kama ni kazi si nitatafuta kidogo kidogo nitapata. Sawa. Vipi kuhusu mimba?
Swali zuri sana. Mimba nimetoa.
Kirahisi rahisi umetoa mimba. Suzi usintanie Suzi. Suzi usintanie Suzi.
Hivyo yani ndo nimeshamaliza. Na hivi hapa ninavyoongea, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yetu yanaishia hapa.
Suzi. Suzi.
Za leo baba. Sasa baba, ule mpango ule umekaa vizuri. Maana yule chura yule mkamferejini kila mara. Sasa hivi nimemtuliza. Yaani kuhusu binti yangu mwanangu miwala, usiwe na wasiwasi naye. Toa kabisa mashaka. Lakini baba, si unamjua mwanangu mwenyewe yule, mpenda vinyama vinyama vya kuku, vichipsi chips. Alafu na mimi mama yako njaa. Njaa.
Uwe makini, sawa?
Sawa baba, wewe hilo wala usiwe na wasiwasi. Kuhusu hilo, toa shaka. Hivi kwa mchuno huu niko wapi? Nahama kiwalani nakimbia. Chanika. Atajifanye.
Wewe kibambao. Unalizi hapo.
Ya, lizi la sina mwizi wanavuta sigara.
Toyo. Kuna 500.
Hali mbaya. Tumetoka karibu na. Sema nini? Havijaribika kitu. Kwa pizo.